Kwa kweli sisi muda mrefu sana tumepewa mikataba tokea 2011 na serikali ya kata ya Kivule, lakini cha ajabu mpaka sasa hivi tunaona kama tumetelekezwa, hatuoni maendeleo yoyote, wala tukienda tumeandika barua nyingi, tumeandika barua ya mtaa, kata, tarafani, jimboni kule Kinyamwezi, wilayani, kwa mkurugenzi wa jiji, hatuna msaada wowote. Sasa tunaona kama tumetelekezwa, na sisi mikopo tulikopa sana, tulikopa tukajenga haya mafremu, lakini mpaka leo ndo tumekaa tumetelekezwa. Tunaona hata serikali haina msaada na sisi. Kama unavyoliona hili soko lenyewe hilo lilijengwa na halmashauri chini ya diwani Nyamoyo mwaka 2002. Sasa sijui lilijengwa kwa aina gani, kwa sababu kama lilijengwa halina maana, na akaja kutupa mikataba, nayo mikataba yetu ndio hivyo wameikalia. Kila tukipiga kelele, tumeenda mtendaji wa kata tumeona atusaidie kwamba tukaombe stendi iwepo hapa. Yule mtendaji akatusaidia, lakini alivyoona ametusaidia wakamhamisha, na stendi tukaipata kutoka LATRA inaitwa Kivule Sokoni Gerezani. Tuliomba ruti ya magari ya mbali ili tuone hili ni eneo la serikali, ni kama eneo la serikali linatakiwa liwe na vyanzo vizuri. Tukaomba stendi inatoka hapa inaenda Mbezi kwa Magufuli, inatoka hapa inaenda Masaki, watu wapanzie hapa, inatoka hapa inaenda Tandika, inaenda Mbagala, inaenda Chanika, Kariakoo, Kivukoni, Machinga Complex, hata Muhimbili, gari zianzie hapa kwa sababu ni soko la serikali, litapata vyanzo vingi. Serikali inakosa mapato fremu kama hizi 2011 mpaka sasa hivi hamna kinachoendelea. Sasa tumeona kwamba nimemshukuru hata rais kumchagua mkuu wetu wa mkoa aje kutusaidia sasa, kwa sababu hao wengine wameshindwa, na mimi namwamini sana mkuu wetu wa mkoa yuko vizuri, na kama analiona na hili soko naona kama watu wanamdanganya, inatakiwa afike yeye mwenyewe aje kuliona, ajionyezee tunavyohangaika. Tunaweka tu biashara vyetu hivi haviendi, soko barabara imejaa maji. Sasa hivi vikao vya madiwani au wanamuongopeaga diwani wetu, na inawezekana hata diwani wetu ni kiini cha hili soko lisiende, kwa maana kila mwaka kweli nani mikataba hawa nani vikao vyao haviongelei hili soko kweli, na ni kila siku tunalalamika. Tunaona kwamba sasa tumetelekezwa, na inawezekana hizo hela zinazopangiwa kila bajeti kila mwaka inawezekana zinaliwa zinahusiana na hili soko, kwa sababu hata wakati ule rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, nimuombe hata nguvu nani aongezewe na uhai, alitenga watu waende masokoni, lakini sisi soko hili hawakuja. Nakumbuka hapa mkuu wa mkoa Makonda alishaikuja na akatoa agizo, lakini watu hawakutekeleza. Sophia Mjema mkuu wa wilaya alileta mpaka wafanye machinga wakaja kutoka kule Kariakoo, lakini haikutekelezwa. Inaonyesha sasa labda kama anavyosema meno ya mbwa hayang'atani, ni kwamba hawa watendaji hawa wa chini kwa kweli wana hawatendei haki watendaji wa juu, kwa sababu kama viongozi wao wanatoa utaratibu, wao wanashindwa kutekeleza, wanatoa utaratibu. Hasa hili soko kama si walitudanganya, walisema tusijenge, maana watu tumejenga, tumekula hasara, watoto wetu hata tungewasomesha, serikali yenyewe imekosa mapato. Unafikiri mafremu yote haya kama ingetakiwa tu tumeweka kodi ya serikali, si hata walimu wote wa Kivule wangekuwa wanalipwa kwa miaka yote hii, lakini lingepunguza hata foleni za kwenda mjini, mabodaboda yanayoenda mjini kwenda kutafuta ajira kule, wakati ajira liko hapa soko. Hili soko ni kubwa kule, hata Ilala yenyewe haifiki. Sasa ninaona kwamba serikali hebu ijaribu sasa kuja, isitudanganye kama ilivyokuwa kwenye mikataba yetu ipo. Wanakuja kila tukisema hawatusikilizi, kila tukisema hawatusikilizi. Sasa je, hili soko au wametubinafsisha sisi? Hilo la kwanza. Lakini la pili, soko hili lina nyumba zimevamiwa, na hii kesi ilikuwa ya toka miaka ya 92 na serikali ikashinda. Kuna nyumba 9 zina notice za wakurugenzi watatu. Mkurugenzi Fuemi notice tu ipo, watu waondoke, lakini hawaondoki. Mkurugenzi Maganga notice ipo, watu waondoke. Mkurugenzi Jumanne Shauri juzi ipo chini ya mwanasheria Flora, mwanasheria mkuu ipo, lakini watu hawaondoki. Hivi kuna nini? Au kuna kitu kingine? Au hizi mimi naona kama ili soko labda maeneo haya labda viongozi wakubwa ndo maeneo yao, Sasa kama ingekuwa kama sio viongozi wakubwa maeneo yao yangeshatekelezwa. Tunaona kama tunaonelewa sasa, hatutendewi haki au walitudanganya kuja kunani. Mimi nafikiri ndo hayo. Tunaomba serikali yetu kupitia mkuu wa mkoa, namwamini sana Chalamila, aje kutusaidia kwa sababu mpaka ameteuliwa na rais, na nashukuru rais wangu huwa anaangalia watu makini, watu wenye kujua shida za watu, na ninamwamini sana mkuu wangu wa mkoa, kama atafika hapa kuna jambo atafanya na anaweza akatusaidia wafanyabiashara wa hapa Kivule, wasitusahau serikali. 240 wafanyabiashara, kuna wenye mafremu tuko 100, kuna vibanda vya mle vile nani meza zile ziko 60, hawa huku wako 80 wa mitumba. Kuna maeneo mengine mama ntilie wauza wa, yani tukiwajumlisha tunafika zaidi ya 300. Ni wafanyabiashara wengi.
Ndani ya soko kuna nini? Miundombinu mizuri ikoje?
Soko letu limekamilika miundombinu, umeme upo, maji yapo, choo kipo, kasoro tu miundombinu barabara. Na barabara serikali ikituletea wafanyabiashara, hata ikileta leo wafanyabiashara wote wanaingia na wote tuna mikataba. Sisi soko hili halina wafanyabiashara, halikosi wafanyabiashara. Wafanyabiashara wapo, hatuhitaji hata wengine, sisi wote tukiwaita wote wanaingia siku moja. Tunachoomba ni miundombinu tu, barabara.